Kupeleka mizigo huku na kutoa huku na kupeleka huku. Wafanyabiashara mwacheni mama. Wafanyabiashara shirikianeni na mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wafanyabiashara kaeni na mama Mheshimiwa Rais, namaanisha wafanyabiashara shikamaneni na mama. Wafanyabiashara msimwache mama. Wafanyabiashara msimpige vita mama. Wafanyabiashara ileni nchi yetu. Kwa nini nasema hivyo? Wafanyabiashara mna biashara zenu nyinyi, mnaona kama pale bandari ikichukuliwa na wawekezaji mna mambo yenu hayatakaa sawa. Sio kweli. Biashara zenu zitafanyika, biashara zenu zitakwenda, biashara zenu zitaenda kama ambavyo kuwa mnatakiwa ziende kisheria, sio ziende mnavyotaka nyinyi, kwa sababu kuna baadhi ya wafanya biashara wengine wakubwa wanahisi bandari ikichukuliwa na mwekezaji kuna mambo yao hata kwenda, kuna mambo yao yatafifia, kuna mambo yao yatakwama. Yatakwamaje hali ya kuwa unalipia kodi? Au ulikuwa unafanya biashara kwa ajili ya kupitisha mizigo yako tu bure? Ufanye biashara zako kwa kupitia mlango wa nyuma, utoe kodi ndogo ambayo kuwa haina maslahi kwa nchi. Hebu naombeni mfanye biashara, wafanya biashara kaeni na mama, mfanye, mshirikiane naye, tuendeze nchi yetu. Lakini kama nyinyi mkiamua kumpiga vita na kumpaka majungu, hali ya kuwa nyinyi ni hiyo ni nchi yetu sote. Mimi nakuombeni wafanya biashara, fanyeni biashara, kaeni mshirikiane na Mheshimiwa Rais. Mbona ndo kama ninavyokurudia kusema, yeye yuko tayari kukaa na nyinyi, mumuonyeshe umoja, mumuonyeshe mshikamano, sio kumpiga vita. Kuna watu wengine wanadhana ya kuwa akikaa mwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine, biashara zitakuwa haziendi. Mimi naona mshirikiana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuende nchi yetu. Wafanya biashara, nchi sio kwenu peke yenu. Hata sisi maskini wa hali ya chini tuna haki. Hata sisi watu wa chini tuna nafasi, hasa katika nchi yetu. Tuende nayo pamoja, twende pamoja. Lakini mkisema wafanya biashara nyinyi ndio mna hadhi zaidi, mna haki zaidi kuliko watu wa chini au kuliko mtu mwingine yoyote, hivyo tutakuwa hatuendi. Tuende jinsi nchi yetu sheria inavyotaka iende. Lakini msema sisi wafanya biashara tu tukangane, tumpige vita mama ili bandari isichukuliwe na mwekezaji, itakuwa muitendee haki nchi yetu. Hamuitendei haki kabisa nchi yetu, wala sio nchi yetu, mpaka rais mwenyewe hamtendei haki na wananchi kwa ujumla. Kaeni, mkae, muyapange, muyajadili. Mbona rais hana shida? Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyinyi. Yeye sio kupanga mkakaa mnajadili ili kuipaka matope ili ionekane bandari mwekezaji atakayekuwepo atawasumbua. Sio kweli. Hebu kaeni mshirikiane na Mheshimiwa Rais. Kama kuna shida mwiteni, kaeni naye, mzungumze, mjadili ili tuangalie tutafikia wapi. Na wanasiasa vile vile ambao kuwa hawana nia nzuri, mbona rais yuko wazi? Mbona yuko vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Wanasiasa, hebu jitathminini kwanza. Msiharibu nchi yetu. Mnategemea nini mkishaharibu nchi hii? Hebu nendeni na Mheshimiwa Rais. Twendeni na nchi, twende sana. Mbona nchi zetu zinasifia nchi yetu ina umoja, ina amani, ina utulivu? Kwani wanasiasa mnatuharibia na baadhi ya viongozi wengine? Hebu tulieni. Kaeni na Mheshimiwa Rais. Kama kuna kitu ambacho kwa hakijakaa sawa, mwiteni. Mtakaa naye, mtazungumza naye. Lakini sio mukae mujadili mipango ambayo kuwa haina mbele wala nyuma. Mimi naona hebu tafakarini kwanza. Mbona alipokuwa baadhi ya viongozi wengine mlikuwa mzungumzi, mnazungumza sasa hivi kumuona eti aisee, bora mimi naona hata si nisemeje yani. Hebu tulieni. Tukaeni tujadiliane, tujue tunafikia wapi ili tusipeleke nchi kubaya, tuende vizuri. Mimi mtazamo wangu ni huo. Sina maneno mengi kwa leo.
Mimi na wanasiasa, wafanyabiashara na wanasiasa na viongozi wa dini, tukae, tushirikiane, tujenge nchi yetu. Lakini mkisema kama huyu ana hivi, sio kweli. Msiwe na dhana hizo, kwa sababu kuna watu wengine wanahisi kama biashara zao zitakwama. Tena wakubwa wafanyabiashara ambao wanafanya vituko hivyo, sio vizuri, sio vizuri kabisa. Yaani tuende jinsi nchi yetu inavyotaka kwenda. Mheshimiwa Rais tumpe support. Na sasa hivi kuna miradi mbalimbali inakwenda na Mheshimiwa Rais anahangaika kutafuta fedha, na kweli kuhangaika kwake tunaziona juhudi zake. Miradi mbalimbali sasa hivi inafunguliwa, shule mbalimbali, mahospitalini, yani kila kona. Tumwacheni rais afanye kazi. Hebu mwacheni afanye kazi yake kwa utaratibu, kwa sheria. Nanyi kama kuna mkwamo umekwama, kaeni naye Mheshimiwa Rais hana shida. Mimi naona mtazamo wangu mimi ni huo. Msiwe na vikwazo vya mkao mna wasiwasi na hofu juu ya kukodishwa kwa bandari au juu ya kupata mfadhili akaisimamia bandari tukapata mapato na serikali ikafanya mambo yake. Mimi naona ni hayo tu, sina mengi leo. Mtazamo wangu ni huo. Kaeni na Mheshimiwa Rais, hana shida, na mawaziri wote hawana shida. Kaeni, kwa pana kikwazo kitajadiliwa. Mmekwama wapi? Wapi mfanyiwe ambapo pana marekebisho, ili serikali yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakusaidieni, hana shida. Kwa hiyo ni hayo tu.